How are you, doctor?
Good, how about you, brother?
Timu tumekamilika leo.
Kamilifu kabisa na mchungaji wa Nigeria.
Yupo.
Yeah.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na mtazamo tunao develop ni mawazo made simple. Kwa hiyo tunaweka concept hiyo simple ili sisi sote tuweze kuapply kwa ufanisi zaidi katika maisha yetu. Na tulisema mtazamo tuna develop kwa usawa wa maandiko matakatifu, Biblia takatifu, na bila pingamizi ni kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote dunia hii. Kwa hiyo tunapo refer pale, hatu refer kidini, tuna refer kiumungu, tuna refer kisayansi, ili tupate concept ya kutuwezesha kuweka sawa misingi ya mawazo, kwani sisi sote ni mawazo, kila mmoja ni wazo la Mungu kwa dunia hii. Tukiwa sawa katika kitengo hicho, maisha yanakwenda tofauti. Well, awali ya yote kuna jamaa aliniuliza, unajua tunaposoma maandiko, ndio maana nilisema ya kwamba unaposoma Biblia usisome maandishi yale, maandiko yale kama vile gazeti. Ni mawazo ya Mungu asiye na mwili, ambaye anaweza kavaa mwili lakini asiye na mwili. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Na mtu aliniuliza, sasa dokta, umesema mwanamke imeandika wapi mwanamke atatawaliwa na mwanaume, mwanaume mtawale mke wako? Maandiko hayajasema hivyo. Ndio madhara ya kuwa na mistari bila formula. Una math, matokeo yake majibu, lakini formula hujui. Mungu alimwambia Hawa, sio Adam, wakati anamlaani kwamba haja zako zote zitamgeukia mume naye atakutawala. Ni laana ambayo Mungu alimpa Hawa, hakumwambia Adam. Hakumwambia Adam mtawale mke wako. Wakati ule alimwambia Adam, wewe utakula kwa jasho, utakula kwa shida, maisha yatakuwa magumu kwako. Wewe Hawa utakuwa unategemea mwanaume. Wakati tunakuja Agano Jipya, laana ilikuja kupinduliwa. Na laana kupinduliwa, Hawa aliambiwa anyenyekee. Anayenyenyekea ndiye anayebeba, ndiye anayetegemewa. Mnyenyekevu yuko chini. Kazi ya mwanamke sio kubeba kitandani tu, bali kimaisha. Ndio maana mwanaume yote ambaye amekaa miguu miwili juu ya ardhi, anatembea ipasavyo, ni yule ambaye amebebwa na mwanamke aliyethabiti. Bahati mbaya siku hizi kupata mwanamke thabiti ni mziki. Akina mama mtusamee, lakini mziki na ugomvi unaoendelea mtaani kule, haki sawa, haki sawa. Wengi hata tuelewi haki ni nini, tunafikiri haki ni cheo, kumbe haki ni consideration. Dini inabidi mambo yapitie kwa dini, yapitie yani kwenda kusawazisha mambo. Kama mwanamke na mwanaume sote ni human, sote ni watu, hakuna anayemzidi mwenzake kama mtu. Tunatofautiana katika role zetu za kuplay. Na mimi wa mfumo dume unasaidiwa, mambo haya yanasaidiwa na dini, yanasaidiwa na tamaduni, mila na desturi vile vile. Mwanamke na mwanaume tuko sawa, tumetofautiana katika utendaji. Mmoja anazaa, mwingine hazai. Mmoja habebi mimba lakini anabebesha, hazai lakini anazalisha. Huyu mwingine hazalishi lakini anazaa. Kila mmoja anamhitaji mwenzake 100%. Mwanaume anamhitaji mwanamke 100%, mwanamke anamhitaji mwanaume 100%. Hakuna mtu ambaye yuko less important. Now, nadhani umepata jibu hilo. Mungu hakumwagiza mwanaume mtawale mke wake. Alimwambia mwanamke unalaaniwa, utamtegemea mume, sio Adam. Tuliuliza swali, Wapi Mungu alimwambia mwanamke umtawale mume wako? Nani mwanaume umtawale mke wako? Nao turudi katika somo letu ambalo ni key. Katika mfumo wa mawazo tulisema tunapofikia hatua ya historia, kuweka historia sawa, ambako archive kubwa imewekwa, maktaba kuu ni katika historia ya mtu. Leo hii tunaongelea Yesu, tunaongelea Mtume Muhammad, Buddha, tunaongelea baba wa taifa Mwalimu Nyerere, tunaongelea watu, tunaongelea Sasali, Jimmy, Evans. Tunavyoongelea watu, kila tunapoongea tunaongelea historia yao. Tunawaona na tunawaweka katika context ya historia yao. Ndugu mtazamaji, tulisema kuweka misingi ipasavyo, rangi inayofuatia rangi ya nne ambayo ni rangi nyeupe inakutwa katika kitabu cha Marko, na ukisoma kitabu cha Marko utakuta summary ya miujiza ya Kristo Yesu pale kwenye kitabu kile, fana kama summary ya utendaji wake, summary ya utumishi wake. Utumishi ndio unabeba rangi nyeupe. Ina maana misingi, mtu aliumbwa kuwa analima na kutunza bustani. Ina maana Mungu alivyotupatia miili alituweka katika mkao wa kuwa watumishi ndani ya bustani. Kristo Yesu alipokuja, ambaye ni second Adam, alikuja kama mtumishi, akutanguliza claim ya kuwa mwana wa Mungu. Aliongelea mara chache, ilileta balaa, lakini mara nyingi alikuwa anafanya kazi kama mwokozi, kwani ndilo jina lake Yesu, mwokozi. Lakini kwa asilimia kubwa katika huduma yake akuclaim kuwa yeye ni mkuu, yeye ni mwana wa Mungu na kadhalika. Hapana, alikuwa anatenda kama mtumishi. Ndugu mtazamaji, tulisema kuna challenge kubwa katika kuzalisha rangi hizo nne ambazo zina serve katika pazia za maskani. Hatutarudi nyuma sana, Chomoza TV data zipo, unaweza ukaenda huko unasoma, unaangalia picha kwenye YouTube. Tulipromise kwamba tutaongea rangi hii nyeupe inayotengeneza unyenyekevu kati ya watu. Hiyo rangi tunaitengenezaje? Tulisema lengo ni kutengeneza heavenly culture, tuwe wana wa Mungu, tutengeneze tamaduni ya mbinguni, tutengeneze ufalme, tutengeneze uongozi, leadership badala ya conductorship. Mtu yeyote ambaye yuko na heavenly culture ni yule ambaye tayari ameishafungua ufalme wake, kwa sababu mbinguni ni ufalme. Watu wa mbinguni wana kifalme. Watu wa mbinguni wako juu, ndio viongozi, ndio mfano wa kufuata. Manake changamoto kubwa ipo katika heavenly culture. Ndio maana kunakuwaga na changamoto sana, mtu akipewa uongozi alafu hajawahi kuwa na utayari kwa uongozi ni mziki. Mtu ambaye hakutarajia kununua gari maishani, akipata gari mtakoma, atapiga honi hospitalini, atapiga honi makaburini. Nakumbuka enzi zile tumepata simu, simu zimeingia Afrika kwa bonge za simu hizi sat phones. Umetoka Ulaya una bonge la simu, hakuna wa kukuita wala nini, una tune mlio mwenyewe, unaanza kuongea na kiroho. Watu wengi unanitazama, unajua kama ulipata simu enzi zile, atakupigia nani? Unaweka mlio mwenyewe, watu jamaa wajue unaongea na watu wa mbali, kwa sababu kujua hata one day utaweza kutumia simu. Hakuna balaa sawa na mtu ambaye amepata mkao wa utawala alafu akutarajia, atanyanyasa kampuni nzima. Tunaiona hadi leo, hadi kwenye mambo ya makanisa nini, mtu amebahatika, vurugu fulani iliingia, watu wanamwamini yeye, anakuwa mtawala wa kanisa, ni balaa. Sasa anajua hayo. Hadi wenzake walikuwa nasali nao wanafunga chakula na waona ni takataka. Hakuwa na imani kwamba one day atakuwa kiongozi. Hayo yote ni mambo ya tamaduni, culture.
Ukiwa na tamaduni ya mbinguni, ndugu mtazamaji, utashtuliwa na chochote kile, kwani kinachotengeneza tamaduni ya mbinguni ni unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unaotengeneza tamaduni ya mbinguni. Ndugu mtazamaji, kumbuka, every now and then tulikuwa tunashuhudia enzi zile, Brother Sasali, Jimmy, mwanangu Evans, mnakumbuka enzi zile za miaka 80 mwanzoni, injili ilivyoanza,
Hapo tukuacha.
tulikuwa
Hawezi kuwa anakumbuka, ndio tunamtaarifu.
injili ilivyoanza kuingia ingia hapa kwetu Afrika, kulikuwa na zana ya kuhamasisha watu wajengeke katika heavenly culture. Ilikuwaje? Mafundisho yalikuwa, tulikuwa tuna proceed vibaya. Sasa tunaambia watu vitu vyote vya dunia hii, mali yote ya dunia hii haina haja. Watu walileta macheni, watu walileta mahereni, walileta vitu vyao vya gold, vitu vya thamani, wanavileta kanisani kwamba hivi vyote vya dunia vibaki huku, sisi mbinguni ndio kwetu. Ndugu, baada ya miaka sasa watu wakashtuka, mbona hatuendi? Mbona mambo haya? Ndugu zangu, tumepata mambo hapa. Watu wanavua viatu, watu wanatoa hadi majumba yao. Kama alikuwa na kitu cha ardhi mkubwa anatoa, kisa tunataka kutengeneza heavenly culture. Ndugu zangu, mbinguni sio sehemu ya kutarajia kwenda. Mbingu ni sehemu ya kutarajia kuishi. Bwana Yesu alisema, ufalme wako uje, msalipo semeni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa. Sio kukimbia, ndugu zangu. Uwezo ukarithi ufalme wa mbinguni usipoishi maisha ya mbinguni hapa. Ukienda mbugani utageuka simba, utakuwa mwanadamu tu. Ulivyokwenda ndivyo utakavyorudi. Kama wewe ni wa mbinguni, utakuwa wa mbinguni hapa. Uwezo ukaenda tu hapo ulikuwa wa dunia hii, alafu baadaye unakuwa wa mbinguni. Hapana. Bwana Yesu alisema mko duniani lakini nini sio wa dunia. Na kuna zana inatokea. Hii hali imeimpoverish watu wengi. Hii hali imemaskinisha watu wengi mno, kwamba matajiri hawataingia ufalme wa mbinguni. Hapana, ni vigumu kwa matajiri kuingia ufalme wa mbinguni, lakini sio kwamba hawataingia. Ni vigumu. Ugumu wake ni kwenye kitengo hicho tu cha unyenyekevu, kwenye kitengo hicho tu cha kupoteza heavenly culture, kwa sababu matajiri kwa asilimia kubwa wanakuwa na culture ya dunia hii, wanapoteza ule mtazamo wa kwamba sisi tuko hapa lakini sio wa hapa. Ila kuna matajiri bado wanakumbuka tuko hapa lakini sio wa hapa. Ndugu mtazamaji, zana hii imepotoshwa watu wengi mno na imeanza kurudi sasa hivi kwa mfumo wa sadaka. Leteni vitu vya dunia, hatuna haja navyo. Tulikuwa tunapambana kutengeneza heavenly culture. Matokeo yake ni leo, angalia, jina la Yesu linaanza kupoteza thamani. Jina la Mtume Muhammad, wakina Buddha, watu wote wanaowakilisha dini, imani, thamani ya majina yao yanapungua kwa sababu sisi tunaowakilisha tunapotosha. Tunapotoshaje? Hatuelewi, lakini tunang'ang'ania kuwakilisha. Utawakilishaje usipopewa wakala? Unasoma wapi? Dunia hii tupo hapa kwa lengo maalum, kumwakilisha Mungu, kumtumikia yeye, kuwajibika kwa niaba yake katika ulimwengu wa wenye mwili kama wakulima na walinzi wa bustani. Kazi hiyo ni kazi ya unyenyekevu. Mkulima sio mwenye suti, lakini ndiye msingi ya uchumi hata leo, kesho na siku zote. Agriculture, kilimo.
nambari 1, lakini hana suti, hana V8, hana hama pale anapolima, lakini akiondoka pale ndiye tajiri nambari 1. Yesu alisema mkuu kati yenu ndiye mdogo, ndiye mtumishi, ndio wa kwanza. Rangi nyeupe, utakatifu wa mtu hausomeki kwa upole anaoachilia. Naweza kawa kaburi imepakwa rangi. Unafiki. Ulimwengu huu umejaa unafiki, kila mmoja anajifanya mtakatifu hadi tunawahimiza watu kufanya yale ambao sisi wenyewe hatufanyi. Unawahimiza watu labda watoe, wewe mwenyewe utoi. Ni rahisi kumsukuma mtu, ni vigumu kwenda. Uongozi ni kwenda, lakini tukipoteza tamaduni ya mbinguni hatuwezi kwenda sisi wenyewe. Tumefungwa tayari. Wote tunaowakusanya tumewaweka ndani ya jela. Sisi ni warden, wewe ndio unasimamia wafungwa. Maamuzi yote hayatoki ndani ya jela. Maamuzi ili mfungwa atoke ni maamuzi yanayotoka katika Department of Justice, ni wale ambao wako nje na jela. Kwa hiyo wanaotoa wafungwa jela sio wafungwa wala wasimamizi wa jela, bali mamlaka iliyoko nje ya jela. Tuamke leo kidogo. Ulikwenda shule sawa, ulisoma kwa nini? Ili uwe mtumishi. Tumekaa hapa kwenye TV sawa, ili tuonekane? Hapana, ili tukutumikie. Mtu yeyote ambaye anatanguliza kiburi ni mtu ambaye ameshapoteza mustakabali ya maisha.
Mm?
Yeah. Ndio maana wazazi wanaodekeza watoto kutengeneza kizazi hasi, Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe wazazi hao wala kizazi hicho. Kama kizazi chetu leo, ukiangalia kwa picha ni vigumu mpigie mtoto wako picha miaka 50 ijayo. Wazazi wetu walikuwa wanatupigia picha miaka 100 ijayo. Walikuwa na imani huyu ata survive hata nisipokuwepo. Utumishi uko ndani mwake. Kuna watoto hajui kufagia, hajui kupiga deki kwa sababu kuna house boy na house girl. Attitude hiyo itakukost wewe mzazi. Mtoto asiyejua unyenyekevu ataenda kwenye ndoa, atatoka, utadhalilika, utatumia pesa nyingi kumwandalia harusi, sherehe, binti yangu anakwenda, kijana wangu anakwenda, lakini anakwenda kuleta vurugu tu, atarudi kwa sababu roho ya utumishi isipokuwepo kwa mwanaume na mwanamke, wote wasipokuwa watu wa kunyenyekea, hawawezi kufaulu. Ugomvi utaendelea, vita vitaendelea kati yao. Wanaopigana ni wale ambao wana pride ya kupitiliza. Ukiangalia vita vinavyoendelea huko Ukraine na Russia ni kiburi tu. Watu wa NATO wanasema wao, Ukraine anasema sionewi, Russia anasema sionewi, manake hakuna wa kushuka, ndio vita vinaendelea. Pride. Ndugu mtazamaji, turudi nyuma kidogo. Maisha ya dunia hii tunaishi kwa muda. Usipoyaishi kwa raha na furaha, umeishi nini? Amani sio hali ambayo inapatikana kwa jumla. Amani ni binafsi, furaha ni binafsi, maisha ni binafsi. Mwenye kuwa mtakatifu ndiye mtukufu, ndiye anayewasha rangi hizo tatu zinazomtangulia, alafu anaishi kikamilifu. Utalazimisha uongozi, utakuwa mfano. Uongozi ni mfano. Kuwa kiongozi ni kuwa mfano, ndio lugha nyepesi. Mfano wa kuigwa ndio kiongozi. Unakaa pale watu wanakufuata, ndio kiongozi. Kiongozi sio cheo cha kusababisha utembee kwa madaha. Kiongozi sio uongozi, sio cheo cha kukufanya ukiitwa kiongozi sio mtu wa kutembea na magari makubwa, kuwa na maisha ya starehe. Hapana. Mtazamo huo ni wa kwetu Afrika, ambako ukiangalia movie za Nigeria, nyumbani watu wanapenda movie za Nigeria, sijui wanaangalia Mama Bwana mlaze salama, mama mdogo na mjukuu na watu wote walioko pale Nigeria. Ukiona picha ya Nigeria wakionyesha gari, wataisubirisha hadi matairi, gari litachukuliwa nzima. Ukiangalia wazungu, gari linapita tu, linapitishwa tu kamera, lakini kwetu yani taratibu, gari hilo ni hatari.
Kama ni vogi hatari.
Umaskini wetu ndio unatusumbua. Ndugu mtazamaji, unyenyekevu ni key katika kujenga tamaduni ya mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu inakuandaa kwa utumishi. Tumesema uongozi sio utawala, uongozi ni mfano. Yeyote ambaye ni kiongozi inabidi uanze kujipima wewe, mfano upi unaweka? Maana kiongozi katika falsafa yake ni mfano
Wa kuigwa.
wa kuigwa. Thank you. Sio mfano tu uliokaa, mfano wa kuigwa. Sasa wewe jiulize, unaigwa na wangapi? Tabia zako wewe unaitwa kiongozi, unaweza ukaigwa? Uwe kiongozi wa siasa, serikali, uwe kiongozi wa dini, kiongozi wa jamii na kadhalika. Inaanzia kwa ngazi ya baba na mama, hata wachumba, marafiki. Unapokaa na watu, je, wewe ukiwa wewe ni mfano wa kuigwa? Ukiwa mfano wa kuigwa tayari unaitwa kiongozi. Ukiwa mfano ambao sio wa kuigwa, wewe ni mpotoshaji, unaitwa hivyo. Na ndio walioko wengi katika dunia. Na mitandao hii tunayo, sio mbaya, walitengeneza kwa lengo la kuunganisha watu, lakini angalia watu, walimu wengi, sehemu nyingi za kujifunza, watu hawafundishiki. Something is wrong. Watu wanaofundisha kwa asilimia kubwa hatuna energy ambao ni thabiti ya kuconvince watu waige. Enzi zile ilikuwa ukifundishwa neno la Mungu unalishika, unalipractice, unaliapply.
Yes. Kama lilivyo
Lakini leo kuna ulazima. Ulazima ulikuwa mwingi lakini ukashindwa. Sasa naona kwa sababu ulazima umeshindwa, tulete sasa vigezo vya kumuonesha huyu mtu ana wachawi wanamtafuta. Atishike kidogo. Hiyo the politics of fear ndio tunaweka hapo, na inatembea pamoja na apathy and greed, na tamaa, ukatili, uoga na tamaa ya mali, vyote vinatembea pamoja. Kwa hiyo namtishia Jimmy kwamba una vita, sasa ni adui wako mkubwa, anakwenda kwa waganga. Kwa hiyo inabidi wewe utoke, utalazimika kutii ninachokuambia kwa sababu una haja ya kujilinda. Lakini kukuambia tu kwamba uwe na maisha ya utauwa, ulitii neno la Mungu, nenda kwa usawa wa mapenzi yake, utasikia hadi usikie kwamba kuna jamaa fulani anakusaka. Usipojiweka sawa utakipata. Unakuwa sasa eager. Why? Kwa sababu hatuko humble enough kunyenyekea na kufuatisha. Tunaweka clear hapa, tunasema hivi, it's this simple, it's that simple. Brother Sasali, Brother Jim, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, unyenyekevu ni zana unaoweka ndani ya mitazamo yako kama code. Unaweka ndani ya mtazamo wako code tunaokupa leo, unaipeleka kama code. Ukipeleka hiyo kama code, inakutwist moja kwa moja wakati wowote na siku zote. Peleka signal ama uandike mahali ambapo unaweza ukasoma wakati wowote hadi uzoee. Ikiwa tabia utasoma tena, unalo kichwani kwamba niko dunia hii kwa muda kutekeleza, niko dunia hii kwa muda kutekeleza.
kwa muda kutekeleza.
Ni wazo tayari umeingiza ndani mwako, ni kama software. Niko dunia hii kwa muda kutekeleza.
Tekeleza.
Jot it down, write it down. Kama unaweza uka write it down, write it down, na unaweza ukaiweka kwenye ukuta wako, unaweza ukaprint hiyo, naandika niko dunia hii kwa muda kutekeleza.
Cha pili, kuwa mfano wa kuigwa. Basi mawili hayo tu,
Niko dunia hii kwa muda na niko dunia hii kutekeleza.
kwa muda kutekeleza ni moja.
Sentence fupi tu.
Niko dunia hii kwa muda kutekeleza. Cha pili, kuwa mfano wa kuigwa. Ndugu zangu, ni codes hizo ni mbili. Ukizipeleka ndani ya psyche, fikra, roho yako itatafsiri, inakufanya uwe eager. Hakuna sekunde utakaopoteza. Ukishatambua hilo kwamba niko hapa kwa muda, utakuwa na muda wa kupoteza. Utaishi maisha kama tarehe, sio kama starehe. Utafurahi, utaburudika, utakuwa happy, lakini utakuwa unajua kabisa one day kuna siku sita kuwepo. Katika malezi, ukiwa na mtazamo huo, utawalea watoto wako kana kwamba unawaandaa waishi wewe usipokuwepo. Ndo malezi thabiti, hakuna njia nyingine. Kumlea mtoto vyema ni kumlea katika utayari wa kujitegemea uondokapo. Mzazi anayemlea mtoto ipasavyo ni yule anayemwezesha mtoto wake kuishi bila yeye, pasipo yeye. Wako wangapi leo wazazi hao? Wazazi wengi wanalea watoto, anamlea mtoto kana kwamba yeye atakuwa naye milele katika mwili. Ndio maana unadumisha utoto. Mtoto anafikisha miaka 30 bado mtoto, awi mwana wala binti wala mwanamke, awi mwanamke wala mwanaume. Akiingia katika ndoa, utoto unaendelea humo. Utoto ni michezo. Mtoto ni yule ambaye anafikiri kila kitu ni mchezo. Anaweza kakuzabua kofi, anafikiri ni mchezo. Anakupaka pilipili machoni, ni mchezo.
Kwanza kwenye ndoa kijua ni mchezo.
Ni kila kitu mchezo. Anaweka mikono kwenye pilipili, anakupaka we baba yake, anapaka mke, anapaka mume pilipili machoni, mchezo. Huyu analia nimewashwa, yeye anacheka.
Jesus.
Ndio ndoa zetu za leo, ndoa za vijana wetu. Wanapakana pilipili machoni, huyu aliyempaka mwenzake anacheka, huyu analia kwa sababu anasikia maumivu, alafu huyu aliyempaka nadhani ni mchezo. Utoto huo. Harusi yetu inabidi izidi ya wale. Utoto huo.
Eh?
Lengo la harusi sio hilo.
Harusi yetu tunataka iwe kubwa isikike mjini.
Ya kwanza hakunaga harusi kubwa.
Kweli dokta?
Katika mitazamo ya maisha harusi kubwa hamna.
Eh. Ah, dokta.
Kuna yale yale tu yanatokea. Watu watakula, kuna MC, kuna
Hapana dokta. No, harusi yetu amekuja kiongozi wa nchi, Mercedes Benz, Vogue.
kiongozi amekuja, sio sehemu ya harusi. Kiongozi ni mwalikwa. Waalikwa wote watakuwa entertained by MC na mziki, watakula. Watu wote wako kwenye venue hiyo. Bomu ikilipuka watakufa wote. Waliokaa first class kwenye ndege ikilipuka wote watakufa. Na wale ambao wako kama fly commercial, mko wote ndani ya ndege. Sifa ni wasafiri. Sifa ni waalikwa. Ukuu wa jambo ni ubora wake, sio umati wake, ubora wake. Ndio maana mikutano ya matajiri uweze ukapata watu milioni, uweze ukajaza uwanja wa taifa kwa mikutano ya matajiri. Utakaa nao kwenye ofisi ndogo kama hii, ndio mabilionea wanakaa. Ukitaka kujaa vitu ambavyo havina, sijasema havina thamani, lakini lofa. Tuambizane kweli, ukitaka kujumuisha wenye njaa, andaa sehemu kubwa, sema kiingilio bure.
Kwa hamna harusi kubwa. Ni
Yale yale.
Harusi ni harusi, ukubwa wake,
yale yale. Kwa hata tukisema harusi yetu ilikuwa kubwa, walikuja viongozi, watu mashuhuri, maarufu.
Utoto huo.
utoto huu. Kipimo cha harusi, ngoja nikwambie sasa ndugu, tuwe serious. Maana ya harusi. Harusi ni sehemu ya kufurahia tukio la ndoa la watu wawili, ya watu wawili. Manake kipimo cha harusi ni furaha inayo generate ndani.
Kuna rafiki yetu mmoja, yes, ni diaspora.
Umepata hapo? Aha.
Ananiambia anaoa mwezi wa 9. Akaniambia sifanyi sherehe. Akasema harusi ni mimi na mke wangu tumemaliza.
Hiyo maamuzi yake.
Hiyo ni ndoa.
Maamuzi. Hiyo ni ndoa.
Hiyo ni ndoa. Harusi ni watu lazima waharusike.
Akasema nitakula tu nyumbani na baba na mama basi.
Sio mbaya. Sio mbaya, lakini harusi ni ya watu, unafurahi pamoja na watu. Wanandoa wanapofurahia pamoja na ndugu ni sehemu nzuri, ni muhimu mno, kwa sababu sisi ni social.
Ni muhimu sana.
Lakini kipimo cha ukubwa wa harusi ni furaha kiasi gani na generate hapo. Ndio maana watu wanajikita katika entertainment ya watu watakaokuja, vinywaji, vyakula, ili watu wawe at ease. Yaani harusi iliyofanikiwa na ukuu wake sio idadi ya watu, sio idadi nani mkurugenzi alikuja pale, kiongozi gani wa kinchi alikuja pale, lakini furaha ili generate vipi pale?
Furaha iliyopo pale.
Kwa sababu ni sehemu ya sherehe, ni kinyume cha msiba. Haitakiwi kuwa sehemu watu wanakuja mara wanasema huyu MC kweli anaangalia muda. Watu wanasubiria, wanakula saa 5:45, chakula kimesha poa, wanapata pointi za kucriticize. Unaona mtu kama Sasali hivi, Mungu akubariki, siwezi kusahau uliongoza msiba wa mama, yani hiyo ni muhuri. Mtu kama Sasali yeye mwenyewe ni kichekesho, akiacha neno yote watu mtacheka tu, manake ni MC pia, manake anajitahidi watu wasiwe frustrated, wafurahie circumstance hiyo.
Yes.
Lakini mtu kama mimi mkiniweka AC, mnaharibu MC, mmeharibu sherehe.
Kabisa.
Mtu kama mimi kwa mfano, mnipe MC
Utafundisha sherehe nzima.
Dokta, weka nukta.
niweke nukta kabisa,
Weka nukta. Weka nukta.
hatujamaliza tena na leo
Ukimpa Dokta MC ni utoto huo.
ni kabisa, no kidding, ni utoto kabisa. Mimi unipe niwe moderator, mwezeshaji, lakini MC hapana, sitatiririka, siwezi kuburudisha watu. Mimi lengo langu kuwajenga, kuwadumisha, sio kuwaburudisha. Unataka kuwaburudisha, tafuta Sasali, utacheka. Wako wengi ma MC akina tiririka. So referee amesema tuweke nukta, tubaki na haya hapo, tukumbuke ya kwamba ndugu mtazamaji, andika hayo sehemu utasoma kila leo, alafu ni code unaingiza katika mfumo wako, utawaka rangi nyeupe, utatengeneza tamaduni ya mbinguni. Kila leo utakumbuka niko hapa kwa muda, sio kwangu, kwangu ni mbinguni. Utakuwa na haraka ya kuondoka kwenda mbinguni, lakini utatekeleza. Niko hapa kwa muda kutekeleza, kuwa mfano wa kuigwa. Mawili hayo tu, utajipima na utaelewa. Unyenyekevu utashuka, utaingia ndani mwako. Ndio maana hata jambazi, Brother Jimmy, Brother Sasali, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, jambazi katili mkubwa, lakini mbele ya mtoto wake anajifanya padiri, anajifanya yeye ni sheikh, mchungaji, mnyenyekevu, anaongea na mtoto wake kwa ustaarabu. Lakini bonge la jambazi mtaani, wanaouza madawa ya kulevya asilimia kubwa hawatumii na hawataki watoto wao kutumia. Kwa hiyo unyenyekevu ule uko pale kwa sababu anaona huyu hapa inabidi mimi niwe mfano wa kuigwa naye. Tumefika mwisho kwa leo. Wewe ni mfano wa kuigwa? Tabia zako unatarajia watu waige? Unajua kwamba upo dunia hii kwa muda na kwa ajili ya kutekeleza? Baki nayo kwa leo, twawapenda daima. Ee Bwana, uibariki Tanzania na uongozi wetu wote, wajaze viongozi wetu hekima, busara, wafanye mfano wa kuigwa nasi na uliinue taifa lote pamoja nao. Ee Bwana, amani idumu, upendo na undugu. Bwana ibariki East Africa Community, Africa na ulimwengu wote. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. God bless and see you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mwanangu Evans, Sam, Dokta, tuko duniani kutekeleza na tuko duniani
Kwa muda.
Tuko kwa muda kutekeleza.
Kutekeleza, na tuko duniani kuwa mfano wa upendo.
Thank you.
Naomba tutarudi hapa punde.